Christina,
Ndio.
Sikati Tamaa tayari na video.
Hapana, ni audio tu.
Okay. Na taratibu zikoje ili kuhakikisha kwamba wimbo unakuwa na video?
Bado niko kwenye process za kujiandaa na video.
Okay.
Yeah.
Yes. Alex Mkamanga.
Yeah.
Inakuwaje?
Ni bwana poa poa.
Uko freshi?
Ni bwana poa kabisa.
Harakati zinakwendaje?
Bwana Mungu anasaidia mzee.
Okay, umepata nafasi ya kuweza kushirikishwa katika wimbo huu.
Yeah.
Ni wapi ambapo ulikutana na Christina Tossy na moja kwa moja ukapata idea ya kuweza kuingia studio?
Before nilikutana naye ilikuwa ni Delight Records pale. Yeah, alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kuangalia studio, akawa amenikuta mimi pale nilikuwa nakamilisha nyimbo yangu Unanifaa.
Okay.
So nadhani akawa amesikia Unanifaa, akawa amevutiwa pia na ule wimbo Unanifaa.
Okay.
Baadaye akawa ameomba namba zangu za simu. Japo ilikuwa ni ngumu kidogo kumpatia namba za simu, si unajua tena. Ya, basi baadaye ikabidi nimpe. Siku zilivyozidi kwenda akaniambia, bwana bro, mimi ni shabiki yako mzuri sana, natamani tufanye kazi pamoja na wewe.
Ndio. Okay. Yeah. Okay.
Akaniambia lakini bro, naomba uniandikie kwa sababu mimi pia naandika.
Okay.
Okay, nikamwambia ina shida, tukafika pale mwafaka, ikabidi nimwandikie nyimbo. Nilipomwandikia akaniambia basi bro, mimi nilikuwa naomba hii nyimbo tuimbe pamoja.
Okay.
Okay, kwa sababu wote ni watumishi na Mungu wetu ni mmoja, basi nikaona isiwe tabu.
Ndio.
Mwisho wa siku tukafanya kazi pamoja.
Okay, sawa.
Yeah.
Hakukuwa na ugumu wote kukamilisha.
Ugumu upo, sema si unajua tena kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii ni single yake ya kwanza, hajawahi kuachia nyimbo, na mimi nilikuwa simfahamu kwamba labda ni mwanamuziki, kwamba ni mwanamuziki mzuri anaweza au nini, lakini baadaye nikagundua kwamba ana kipaji.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Basi kwa sababu kipaji kipo, kwa nini tusifanye kitu kizuri? Yeah, yeah.
Okay. Yes. Unaamini Sikati Tamaa inaweza ikamsogeza?
Itamsogeza kwa sababu mpaka sasa nimeongea na watu mbalimbali, media nyingi nyingi kidogo, na watu wa Instagram, zile peji kubwa kubwa wameshaanza kuiposti.
Yeah. Okay.
So kwa njia hiyo, pamoja na wewe mwenyewe Chris B, nadhani mpango mzima utakaa poa.
Yeah. Okay.
Kwa njia hiyo nadhani ngoma itasogea. Yeah.
Okay. Sawa. Christina, mapokezi unaonaje ya awali kabisa?
Kwa kweli mapokezi nayoona yako vizuri kwa sababu watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kuona wimbo huu wamenipongeza na wengine wamejaribu kutoa ushauri, na naona ni idadi kubwa ya watu kwa sababu nimewachia muda mchache uliopita, lakini
Yeah. Okay. Ya kidini na akaamua kuchagua kuimba Injili. Labda kwako tujue historia ya moja kwa moja kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili ulikujaje na mwisho wa siku ukaamua kufanya?
uimbaji mimi nimeanza toka siku nyingi na nilikuwa naimba kanisani na kwenye sherehe mbalimbali nikiitwa, lakini kuanza kama kuanza ilikuwa ni vigumu, ila nilipoamua kuanza ndio nimeanza sasa.
Okay. Yeah. Yes.
Yeah. Kwa hiyo nilipokutana na brother Alex hapa tukawa tumeongea naye vitu vingi, lakini baadaye akaniambia unafikiri idea gani kwa wimbo wako? Nikamwambia wimbo wa Sikati Tamaa, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo nilipitia hapo awali kabla sijaanza kusimama kuimba.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, ni kitu gani kikubwa ambacho unakihitaji zaidi kwako binafsi na kupitia uimbaji wako na huduma yako pia?
Ninahitaji kufika mbali zaidi ya hapa nilipofika, na pia ninaomba wasikilizaji ambao wanasikiliza waweze kunipa sapoti zao kwa kulike, kucomment, kusubscribe YouTube channel yangu ili niweze kufika mbali zaidi. Lakini pia hata kama kuna watu ambao wanawiwa kunipa ushauri, wanawiwa kunisapoti kwa namna yoyote, kwa hali na mali, nawakaribisha sana.
Ndio. Okay.
Ndio.
YouTube channel yako inaitwa Christina Tossy.
Christina Tossy. Ndio.
Okay, sawa. Bwana msapoti Christina Tossy kwa kupitia YouTube channel yake ambayo inaitwa Christina Tossy. Unaweza ukasubscribe, ukashare pia na itakuwa vizuri zaidi na zaidi. Anyway, neno kubwa la mwisho ambalo pengine ungeweza kuambia vijana kwa ujumla na kupitia kwa mziki wako ni kipi?
Kwa kweli uimbaji ni kitu kizuri sana kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa mbali sana kimawazo, lakini unapokuwa unaimba Unarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Okay.
Ya, kwa hiyo nawashauri hata watu wengine ambao wanafikiria kwamba nitafikaje mahali fulani, cha msingi ni kutokata tamaa, kuweka nia na kufanya hivyo.
Okay. Okay.
Lakini pia ninawaalika pia watu wanaotaka kunipa mialiko mahali popote, nipo tayari kutoa huduma mahali popote. Kwa hiyo watanipata kwa namba ya simu ambayo ni 0757 88 03 10.
Okay. Unaweza ukairudia tena?
Namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanipa mwaliko ni 0757 88 03 10.
Okay.
Ndio.
Aina neno. Alex Mkamanga, neno la kwako binafsi pia kwa msikilizaji ambaye anasikiliza hivi sasa ni lipi mzazi?
Sikati Tamaa ndo hiyo hapo, ipo kwa hewa. Ya, cha msingi ni kwamba waendelee kumsapoti mwanadada kwa sababu kaamua kumtumikia Mungu.
Okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo naomba wamsapoti kwa hali na mali kadri watakavyoweza. Na sisi sio kwamba labda tunahitaji pesa au nini. Swala kubwa ni kusubscribe tu channel yake, kumpa mawazo kwamba afanye nini mwanadada ili aweze kusogea kidogo katika game hii ya gospel.
Okay. Okay.
Yeah.
Nashukuru sana, asante sana kwa ujio wenu, na mimi niwatakie kila la heri. Naamini kwamba tutakutana tena kwa nyakati nyingine baada ya kuona mapokezi yanakwendaje, sawa, na tutazungumza zaidi na zaidi, au sio?
Sawa.
Asante sana.
Okay. Haina neno. Endelea kumsapoti Christina Tossy, yuko na Alex Mkamanga, wimbo unaitwa Sikati Tamaa, na ameeleza kisa kwamba pia kwa wakati mwingine alichokimba kinamgusa moja kwa moja, lakini pia hata wewe uko mtaani ni message tosha ambayo inakuhusu wewe binafsi, hupaswi kukata tamaa, au sio?
Najua utanipatia.